Maasiya yana athari. Kwa hivyo Muislamu anapofanya ovu, anapofanya jambo baya la maasiya, huwa amefanya kosa, na juu ya hayo kuna athari mbaya ambazo zinatokamana na makosa hayo. Kwa hivyo dhambi lolote ambalo yafaluhu almuslim iyadhan billah yanafuatana na athari. Kosa lolote ukilifanya lina athari yake. Kwa hivyo usidhani kwamba umefanya dhambi limekwisha. Umefanya dhambi, dhambi limeandikwa, na mbali na kuandikwa hilo dhambi lina athari yake ambazo zitakufika. Na tukataja, ikabidi tuingie ndani hapo kuangalia athar adhunub ambazo amezitaja Ibn Qayyim vile vile 10, athari za maasiya 10. Mwisho wa darsa hiyo ya wiki iliyopita tulipokuwa tuzungumza maneno haya, tukataja athari 4. Kijana mmoja akanifuata akauliza, je, ikiwa nimefanya makosa au nimefanya dhambi kisha nikatubia, je, athari hizi huwa bado ziko au ni vipi? Na swala hili tutalijibu inshallah tukimaliza athari hizi 10. Je, hizi athari zinabakia pamoja na tauba au hizi athari zinaondoka na tauba? Tumetaja athari ya kwanza, tumesema sawad alwajh, kama mnakumbuka, uso unapiga weusi ma'nan wa hissan, kwa maana uso unakuwa mweusi kwa maana na unakuwa mweusi vile vile kwa his, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwapambanua waja wema na waovu yaum alqiyama, yawma taswaddu wujuh, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Siku hiyo ya kiyama nyuso za watu wengine zitakuwa nyeupe kwa sababu zina nuru, na nyuso za watu wengine zitakuwa nyeusi kwa sababu hazina nuru. Hissan wa maana. Kwa hivyo yule anayefanya kosa, moja katika athari zinazomfuata utaona uso wake hauna nuru, uso wake una giza, uso wake hauna bashasha ya aina yoyote au nuru ya aina yoyote. Ni mtu wa kutisha, mtu wa hasira saa zote, si mtu ambaye utakuwa na raghba ya hata kuzungumza naye kutokamana na uso wake vile ulivyo, ambayo ni athari moja katika athari za maasi. Thaniyan, dhulmatun fil qalb, hii tumetaja wiki iliyopita, giza linalopiga ndani ya moyo. Moyo unapofuka na unakuwa na giza ndani yake kwa sababu ya maasi. Thalithan, tumesema dhahfuhu amama adui. Athari nyingine ya maasi ni kuwa Muislamu anabakia dhaifu mbele ya adui wake asiyemuona. Muislamu ana adui aina mbili, adui ambaye yamuona na adui mwingine ambaye hamuoni. Hapa hasa anayekusudiwa ni yule adui ambaye hamuoni, wa huwa shaytan. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Kwa hivyo anakuwa dhaifu mbele ya shaytan, yabqa dhaifan amama iblis. Kila anapomwamrisha maasi analifanya, anatekeleza amri ya shaytan kwa rahisi kabisa. Hata siku moja hajaribu kumasi, wala hata siku moja hafanyi bidii ya kumkhalif amri, kuikhalif amri ya iblis au amri ya shaytan. Anabakia abdan li iblis, abdan li shaytan, abdan li shahawat. Anakuwa ni mja wa shahwa zake, dhaif amama nafsi, amama shaytan wa amama shahawat. Kiwoje kuzungumza naye mambo ya ulevi, mambo ya sigara, mambo ya maasiya, mambo ya miraa, akwambia siwezi kuacha. Kwa nini hawezi kuacha? Li'annahu dhaif, dhaif amama adui, dhaifun amama shaytan wa dhaifun amama shahawati. Hawezi kuinusuru nafsi yake juu ya shahwa zake, anabakia dhaif. Thumma dhakarna ba'da dhalika al-amr الرابع au al-athar الرابع nuqsan fi ar-rizq, riziki yake vile vile inapunguzwa. Na haya maneno ya Ibn Qayyim ni ishara ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotaja katika jalsa iliyopita, mukhtalafun fi isnadihi baina sahih wa dha'if, faminhum man qala sanadu hadha alhadith sahih wa qala ba'dhum dha'if, lakin mahma yakun min amr, hii ni athar katika athar ya sunna kwamba anapomasi mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, athari riziki yake Mwenyezi Mungu huipunguza. Innal abda la yuhramu arrizq bidhanbin yusibu, mja Hunyimwa riziki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya dhambi ambalo yualifanya. Hadha alhadith rawahu al-Imam al-Mundhiri fi at-Targhib wa at-Tarhib min hadithi Thawban maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na fi sanadihi maqal baina al-ulama, lakin kwa ishara hii, na inaonekana maneno haya vile vile kwa Ibn Qayyim na wengineo ni maneno yanayothubutu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mja lazima akumbuke maneno haya kwamba huenda akanyimwa riziki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya maasi. Pengine siku hiyo umeamka, labda riziki aliyokuwa amekuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo shilingi 5,000, lakini bisababi maasiyatik fi albariha, kwa sababu ya maasi uliyofanya usiku wake, akaikata Mwenyezi Mungu riziki hiyo akakubakishia shilingi 100 au 200. Nuqsan fi rizq, iqab. Hii ni iqab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemasi naye anakuandikia minus katika riziki yako. Pengine biashara vile vile ukiangalia haifaulu, mambo yako ya kilimwengu ya kibiashara vile vile unaona yamekwama, kwa sababu ukirudi nyuma ni maasi umliomuasi nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-atharu al-khamis, athari ya tano ambayo tunaongeza leo, hizi tumezitaja katika jalsa iliyopita, tunajaliza zile sita zilizobakia. Al-khamis, qala Ibn al-Qayyim, al-huznu wal-alam wal-ham wal-gham. Hii ni athari nyingine ya maasi. Al-huzn, unafikwa na huzn, wa al-alam, na vile vile maumivu, wal-ham wal-gham, na unabeba hamu na gham katika nafsi yako. Hii ni athari nyingine miongoni mwa athari za maasi. Mja anapomasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tizama mara nyingi baada al-ma'siya mubashara, ukishamhasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in baqiya fil qalbi iman, kama moyo bado umebakia na athari na chembe chembe za iman, utaiona ile huzn na maumivu na ham na gham imejaa katika moyo wa Muislamu. Huzn inatokamana na maasiya, na vile vile maumivu na hasarat inatokamana kwa sababu ya mambo ya maasi ambayo anayafanya Muislamu. Anafikwa na athari hii, na saa yote inakuwa dhambi lile alilolifanya linamkera. Saa zote kila akikumbuka anakumbuka kwamba yeye amemasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au kama imani yake ni dhaifu kabisa, itakuwa inamsumbua, ikimtia katika hasra, ikimtoa katika hasra hii inamtia katika hasra na nadama nyingine. Anaendelea hivyo hivyo, yataqallabu fi alhasarat, anageuka katika hasarat na katika nadama, wa baina alahzani walhumum, na anatoka katika huzn hii anaingia katika huzni nyingine. Yuko katika alam, yuko katika adhab kwa sababu ya maasi, adhab nafsi wa adhab fikri wa adhab ruhi. Anaadhibika katika roho yake, katika nafsi yake na katika akili yake, bisababi maasi, bisababi almaasi. Tukichukua kwa mfano ala sabili mithal, katika maasi makosa yameenea kwa wingi leo baina nas wa baina shabab, kama alivyosema kijana wetu mmoja alikuwa hapa, jina lake anaitwa Fahmi, sijui yuko wapi sasa leo. Fikiri kwa Fahmi yuko wapi? Hakuja leo. Ha? Hakutokea leo. Tayib. Na naomba msemo wake alivyotaja siku zile, asema uraibu wa kuangalia wanawake. Tamko lake hilo. Sema kuna watu leo wana uraibu wa kuangalia wanawake. Mimi nilikuwa nikifikiri zamani uraibu wa miraa peke yake. Kumbe kuna uraibu vile vile wa kuangalia wanawake. Kwa maana ya kwamba kuna watu hawawezi kujizuia kabisa na kuangalia wanawake. Hili ni moja katika maasi. Maasi min al-maasi al-muntashira baina an-nas, katika maasi yaliyoenea baina ya watu. Lakini angalia hasra, angalia huzn, angalia alam inayotokamana na maasi hiyo. Kama anavyosema mshair mmoja Ibn Rumi. Ibn Rumi anasema fi diwani, anamsifu mwanamke. Yeye ashamtizama mwanamke. Sasa angalia adhab anayoadhibika nayo huyo mshair kwa kumwangalia huyo mwanamke. Asema nadharat fa aqsadat alfuada bilahdhiha thumma inthanat anhu fadhalla yahimu falmautu in nadharat wa in hiya a'radat waq'u sihami wa naz'uhunna alim. Asema Ibn Rumi, nadharat, huyo mwanamke yeye alimtizama, na yule msichana naye vile vile akamtizama.